بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 3 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1441, katika darsa ya tafsir ya Imam As-Sa'di rahimahullah ta'ala tuendelea kusoma tafsiri ya sura Fatir. Tulisoma katika kikao kilichopita aya ya 15. Allah subhanahu wa ta'ala asema: ya ayuha an-nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Enyi watu, nyinyi ndio wenye kuhitajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ndiye mwenye kujitosha tena mwenye kusifiwa kwa kila sifa njema. Tukasoma hiyo aya na maelezo ya Imam Sa'di rahimahullah ta'ala katika kuifasiri hiyo aya. Na leo biidhnillah ta'ala tujaribu kusonga mbele katika aya ya 16. يقول الله سبحانه وتعالى: إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد. Akitaka Allah subhanahu wa ta'ala atakuondoeni nyote na alete viumbe vipya. Wama dhalika ala Allah biaziz, na hilo si gumu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taziru waziratun wizra ukhra, na mbebaji habebi mzigo wa mwingine. Wa in tad'u mithqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba, na aliyezidiwa na mzigo wake akiomba achukuliwe hautachukuliwa hata kidogo, na angemuomba jamaa yake, yani hata angemuomba jamaa yake. Inma tundhiru alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi wa aqamus salah, hakika wewe unawaonya wale wanaomcha Mola wao kwa ghaibu na wanadumisha sala zao. Waman tazakka fa innama yatazakka li nafsihi, na anayejitakasa basi anajitakasa kwa ajili ya nafsi yake. Wa ila Allahi al-masir, na marejeo ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى في قوله تعالى: إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد، يحتمل أن المراد إن يشاء يذهبكم أيها الناس ويأتي بغيركم من الناس أطوع منكم، ويكون في هذا تهديد لهم بالهلاك والإبادة، وأن مشيئته غير قاصرة عن ذلك. Katika tafsiri ya hii aya kuna ihtimali kuwa makusudio Allah subhanahu wa ta'ala kusema maneno haya ni kuwa lau kama atataka yeye atawaondoa enyi watu nyote, kisha alete wengine wasiokuwa nyinyi katika watu ambao watamtii zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko nyinyi. Kwa hapa kuna tishio kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hao waliokufuru kuwa atawaangamiza na kuwamaliza wote, na kuwa uwezo wake hauna upungufu juu ya kufanya jambo kama hilo, aweza kufanya. Lau kama watu watamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wakatae kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wasidhanie kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awahitaji wao, la wallah, bali Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, hahitaji yoyote katika viumbe wake. In yasha yudhhibukum ayuha nnas wa yati bi akharin, akitaka atawaondoa nyote, awaangamize nyote, kisha alete wengine ambao watamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa pia ya kuelekeza wewe mwanadamu usighurike na zile ibada unazozifanya ukadhania kuwa ibada unazozifanya zamnufaisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali manufaa yarejea kwako wewe mwenyewe, kama itakavyokuja hapa mbele katika aya, waman tazakka fa innama yatazakka li nafsihi, Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha, mwenye kufanya mema ajifanyia wema nafsi yake. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na ibada yoyote ya yoyote katika viumbe wake, wacha wanadamu, hata malaika ambao Allah subhanahu wa ta'ala awapa sifa kuwa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji chochote katika ibada zao. Lau kama atawaondoa malaika wote, haipungui chochote katika ufalme wake. Ya ibn Adam law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Ewe mwanadamu, lau kama wa mwanzo wenu Adam na wa mwisho wenu mpaka atakayezaliwa wa mwisho, nyote mkao nyoyo zenu ni kama moyo wa yule anayemcha Mungu zaidi katika nyinyi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau kama watu wote watakuwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena wa insakum wa jinnakum, wawe ni watu wawe ni majini, wote wa mwanzo mpaka wa mwisho wawe kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah asema ma zada dhalika fi mulki shay'a, haitazidisha chochote katika ufalme wangu. Na kinyume chake pia, ya ibn Adam law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Wa mwanzo mpaka wa mwisho, majini na watu, lau kama wangelikuwa wote ni mfano wa Iblis, wakawa waovu kama vile, hakuna muovu kama Iblis, wote wakawa waovu kama Iblis, Allah asema ma naqasa dhalika min mulki shay'a, isingepunguza chochote katika ufalme wangu. Allah huwa al-ghaniyyul hamid. In yasha yudhhibkum, akitaka atawaondoa, aje alete na wengine watamtia Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa yuhtamalu anna al-murada bidhalika ithbatu al-ba'th wan-nushur, na kuna ihtimali kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hapa akusudia kuthibitisha kuwa watu watafufuliwa siku ya kiyama. Wa anna mashi'ata Allah ta'ala nafidhatun fi kulli shay, na kuwa anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala na matakwa yake yapita katika kila anachokitaka yeye, katika kila kitu. Wa fi i'adatikum ba'da mautikum khalqan jadida, katika uwezo wake kuwarejesha nyinyi baada ya kufa kwa umbile jipya, kawaleta tena. Walakin lidhalika alwaqti ajalun qaddarahu Allah la yataqaddamu anhu wala yataakhar, lakini kwa hilo Allah ameweka wakati maalum aliyokadiria yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hautasongea mbele wala kurudi nyuma. Wala msione mnaokufuru kusema kuwa lini kitakuja kiyama, kuwa mtafanya kisongezo haraka. Allah subhanahu wa ta'ala awapa mula. Wa kullu ma huwa atin qarib, kila ambacho kiko njiani chaja ujue kiko karibu, hakiko mbali. Walisema Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, wao wakiona kiyama kiko mbali, sisi tukiona kiko karibu sana. Bali Allah subhanahu wa ta'ala sema iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, kwa kiyama kimekaribia. Yasaluka an-nasu 'ani as-sa'a qul innama 'ilmuha 'inda Allah wama yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Na kiyama bila shaka kiko karibu sana, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, bali amezungumza katika kitabu chake kwa sigha ya kana kwamba kishatokea. Ata amrullah fala tastajilu, tayari imekuja amri yake Allah subhanahu, usifanye haraka, itakuja hiyo siku. Yoyote anayekimbilia kuwa kijiharaka kwa madhumuni ya kukanusha kusimama kiyama, siku hiyo atajuta. Bali ni wale ambao watakuwa wakiulizwa, qala kam labithtum fil ardi adada sinin qalu labithna yawman au ba'dha yawmin fas'al al-'adin. Watakapoulizwa siku ya kiyama, mmekaa miaka mingapi duniani, watasema tumekaa siku moja au sehemu ya siku. Kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa 'ashiyatan au duhaha, wataona kuwa wameishi sehemu tu ya ile siku. Bali wewe usiende mbali ukasubiri kiyama. Leo hapa duniani, hebu tizama kuanzia wewe uzaliwe mpaka huo umri Allah aliyokupa, waonaje? Si kila mtu asema juzi tu, lakini leo ushafikia hali yako vile ulivyo na umri uliokuwa nao. Namna gani hapa duniani waona ule wakati ulivyopita haraka? Vipi itakuwaje siku hiyo ya kiyama, wakati watu wataona majanga na ahwali na mambo mazito, wataona kuwa ule wakati uliopita duniani ulikuwa ni wakati mfupi sana.
Wama dhalika ala Allah biaziz, ay bimumtani'in wala mu'jizin lahu. Hilo jambo sio kuwa haliwezi Allah subhanahu wa ta'ala, wala halimshindi Allah. Wama amru saati illa kalamhi albasari au huwa aqrab, yani bal huwa aqrab. Amri ya kusimamisha kiyama kwa Allah subhanahu wa ta'ala haikuwa isipokuwa kama upepesi wa macho, kalamhi albasar au huwa aqrab, bal huwa aqrab, bali zaidi ya upepesi wa macho. Anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala atasema kun fayakun subhanahu wa ta'ala. Walakin akthara an-nasi la yu'minun, lakini wengi katika watu hawaamini. Wayadullu ala al-ma'na al-akhir, dalili ya maana hii ya mwisho hii ambayo tumetaja kuwa ni kuthibitisha watu watafufuliwa siku ya kiyama, ma dhakarahu ba'dahu. Kwa hivyo ukitaka kujua al-qawl ar-rajih baina kauli mbili za mufassirin, tizama wale wafasiri ambao waunganisha baina maana ya aya ya kwanza na inayofuata. Mara nyingi utapata ile kauli ya al-qawl ar-rajih. Na hii faida ameitaja Sheikh Adam al-Ethiopi hafidhahu Allah ta'ala katika darasa yake ya tafsir, asema ukitaka kujua kauli ar-rajih baina aqwali za mufassirin katika aya, tizama yule ambaye aunganisha baina aya aliyoitaja pale na kutaja ikhtilafu ulama na ile inayofuata. Kwa hivyo kauli hapa iliyo na nguvu itakuwa ni ya pili, ithbatu al-ba'thi wan-nushur. Ushahidi wa aya iliyokuja baada yake, Allah subhanahu wa ta'ala asema wala taziru waziratun wizra ukhra, ay fi yawm al-qiyamati kullu ahadin yujaza bi'amalihi wala yahmilu ahadun dhanba ahadin. Siku ya kiyama kila mmoja atapewa thawabu yake au malipo yake kulingana na amali zake mwenyewe. Hakuna mtu atakayebeba mzigo wa madhambi ya mwenzake. Wa in tad'u muthqalatun, ay nafsun muthqalatun bil khataaya wadh-dhunub, tastaghithu biman yahmilu anha ba'd awzariha. Lau kama nafsi ambayo imejawa na madhambi, madhambi yamekuwa ni mazito, siku hiyo madhambi yatakuwa ni kitu wabeba. Leo watu hawayaoni madhambi, sio? Na wala thawabu watu hawazioni. Siku ya kiyama madhambi itakuwa ni mirundu ya mizigo watu watabeba. Kwa hivyo yule aliyezidiwa na yale madhambi, ikawa makosa yake ni mengi, ataita msaada kutaka kubebewa baadhi ya mizigo ya madhambi aliyobeba. Na lau kama ataita, wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba fa innahu la yahmilu an qaribin. Hakuna mtu aliye karibu na wewe katika jamaa zako atambebea mwenzake eti kumsaidia katika kubeba yale madhambi. Falaysat halu al-akhirati bimanzilati hali dunya, hali ya akhira haikufanana kabisa na hali ya dunia. Hali ya dunia ni tofauti na hali ya akhira ni tofauti. Hapa duniani yusaidu alhamimu hamimahu wasadiqu sadiqahu, hapa mtu anayempenda mwenzake ama rafiki yake aweza kumbebea mwenzake kitu kikiwa kizito, sio amsaidia. Bali yauma alqiyama, maneno mazito sema Imam Saadi, siku ya kiyama, yatamanna an yakuna lahu haqqun ala ahadin walau ala walidayhi wa aqaribihi. Siku ya kiyama atatamani mja lau kama ana haki yake kwa mtu mwingine ili aweze kujipatia thawabu zaidi au kujiondolea madhambi abebeshe yule mwenzake, hata kama ni baba yake na mamake. Wacha watu mbali, atatamani lau kama mamake mzazi amemdhulumu ili ambebeshe mzigo. Wacha mtu mwingine, baba yake mzazi aliyemzaa atatamani lau kama ana dhulma amemdhulumu yeye ili ambebeshe ule mzigo. Baba yake na mamake, siku hiyo watu watakuwa likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, siku nzito sana. Sasa hivi duniani waweza kufikiria, lakini bwana da mzazi wako, siku hiyo itafikia hali watu wakishaiona ile adhabu watatamani lau kama ana haki yake hata kwa wazazi wake waliomzaa au jamaa yake wa karibu, atamani lau kama ana haki yake aende akambandike yule. Inma tundhiru alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi wa aqamu as-salah, ay haula alladhina yaqbaluna an-nidhara wa yantafi'una biha, hawa wanaosifika na sifa hii, wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala bilghaibi, wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ghaib, na wakasimamisha na kudumisha kuswali, hawa ndio wanaonufaika wanapoonywa. Ahlul khashyati lillahi bilghaibi, ay alladhina yakhshawnahu fi hali sirri wal alaniya wal mashhadi wal maghib, Wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri, wakiwa peke yao na wakiwa mbele za watu. Hawa na wengine wa ahlu iqamati as-salah, na wale wenye kusimamisha sala na kudumu katika sala, bihududiha wa shurutiha wa arkaniha wa wajibatiha wa khushu'iha, wanaosimamisha sala kwa mipaka yake na masharti yake na nguzo zake na yale yaliyowajibu na khushu' katika sala, hawa ndio watakaonufaika. Lianna al-khashyata lillah تستدعي من العبد العمل بما يخشى من تضييعه العقاب والهرب مما يخشى من ارتكابه العذاب. Kwa sababu kule mtu kuwa na khashya na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kumpelekea yeye huyu mwenye khashya kuogopa kufanya mambo ambayo au kuyawacha mambo ambayo akiyawacha yatampelekea yeye kuadhibiwa, na ile khashya itamzuia yeye kufanya mambo ambayo akiyafanya ataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo sala inayomkataza mtu kutokamana na machafu na maovu, sala ambayo mtu ataisali kwa khushu'. Wakati mwingine mtu auliza swali, kwa nini fulani tumuona yuwasali mashaallah sala tano kwa jamaa, lakini miamala yake mibovu sana, hana uaminifu, mtu khain katika biashara kwa mfano, kamaona afanya khiana, afanya hivi na vile. Kwa nini? Lakini kwa sababu ile sala yake hajaisimamisha anavyostahili kuisimamisha. Mtu yuwasali pale, na ndio hii anikumbusha alipoambiwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu kuwa aktharta ya Aba Huraira, kila saa wewe bwana, qala Rasulullah, yani wewe umehifadhi hadithi nyingi kuliko watu wote. Akamuuliza yule bwana, uliswali pamoja na mimi nyuma ya imamu leo salatu al-isha, sala yani ya jahriya? Akasema inna swala. Akamwambia imamu anasoma sura gani rakaa ya kwanza baada ya Fatiha? Akamwambia nakuuliza alisoma sura gani rakaa ya kwanza na rakaa ya pili? Asema sikumbuke. Sisi tulikuwa pamoja tuswali, mbona mimi nakumbuka wewe ukumbuki? Sisi tulikuwa pamoja nyuma imamu mmoja, mimi na wewe tulikuwa tuswali nyuma imamu mmoja, na imamu akasoma na mimi nikasikia na wewe ukasikia. Mbona mimi nakumbuka yule imamu anasema nini, wewe hukumbuki? Kwa kuna watu waweza kuwa yuko kwenye sala lakini sawa sawa na wale walioambiwa la taqrabu salata wa antum sukara, msikaribie sala mkiwa mmelewa. Kwa nini waliambiwa hivyo? Kwa sababu mtu alielewa haelewi kinachosomwa pale ni kitu gani, wala hajui kinachosomwa ni kitu gani, akili yake haiko pale. Kuna watu leo hawajalewa lakini wamekaa kama walevi kwenye swala, mtu kabisa. Sasa huyu anayeswali swala namna hii vipi, yani ile athari iwetaka iwe kubwa ile swala, wakati yeye swala yake hajiswali kwa khushu', bali pengine amepata ushur kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ushur. Yani ile sala lau kama itakuwa sababu ya kusamehewa yeye ile sala, basi neema. Yani lau kafarat hadhihi as-sala, hii sala hii ingelikuwa ni kafara ya yale makosa aliyofanya katika ile sala, basi neema, alhamdulillah, inkubaliwa kuwa ni kafara kwa ile sala namna alivyoiswali vibaya. Sasa huyu atarajia vipi ile sala iwe itakuwa ni sababu ya kumkataza yeye kutokana na machafu na maovu, wakati ile sala haiswali anavyostahili kuiswali? Kuna upungufu katika ile ibada yake ya swala. Huyu bado hajafikia hapo. Anayekusudiwa hapa wa aqamu sala, na wakaisimamisha sala. Na kusimamisha sala, pasema Imam Saadi rahimahullah ta'ala katika kueleza lile jambo la kusimamisha sala ni kuwa ametaja ndani yake shuruti za sala, nguzo za sala, yaliyowajibu katika sala, khushu'u ambayo ndiyo roho ya ile sala. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ile khushu'u ndiyo roho ya ile sala. Hawa ndio watakaonufaika. Was-salatu tad'u ila alkhairi, na sala yamvutia mtu na kumlingania katika khairi. Watanha 'anil fahsha'i wal munkar, na yamkataza mtu kutokamana na uchafu na kutokamana na madhambi. Ukiona sala yako haina sifa hii, basi jiulize sana kuhusu sala yako. Jiulize sana kuhusu sala yako. Ikiwa sala yako wewe waiswali na bado wafanya uovu na uchafu, basi jiulize sana maswali kuhusu sala yako. Je, ile sala na iswali iko sawa? Jawabu nalo mwenyewe Muislamu. Waman tazakka fa inma yatazakka li nafsihi, ay waman zakka nafsahu bitanaqi min aluyubi, na mwenye kuitakasa nafsi yake kwa kuisafisha kutokamana na aibu na dosari, karriyai walkibri, kama riya, kufanya amal kwa ajili ya kujionyesha, walkibri na kiburi, walkadhibi walghishi na uongo na ghushi, walmakri walkhidai walnifaq na vitimbi na kuhadaa watu na unafiq, wa nahwi dhalika min alakhlaqi arradhila, na mfano wake katika tabia mbovu duni. Watahalla bil akhlaqi aljamila, Akajisafisha na tabia hizo, akajipamba na tabia nzuri, min as-sidqi wal-ikhlasi wat-tawadhu'i ولين الجانب والنصح للعباد وسلامة الصدر من الحقد والحسد وغيرهما من مساوئ الأخلاق، فإن تزكيته يعود نفعها إليه ويصل مقصودها إليه ليس يضيع من عمله شيء. Na yule atakayejipamba na tabia njema, akawa mkweli, akawa na ikhlas, akawa na tawadhu na unyenyekevu, akawa mlaini na mpole, akawa awapendea watu kheri, na kifua chake kikawa salama kutokamana na chuki na hasad na vinginevyo katika tabia mbovu, basi kule kujitakasa manufaa yake yatarejea kwake yeye mwenyewe, na makusudio ya akhlaqi hizi njema na faida zake zitamrejelea mwenyewe. Hakuna chochote kitakachopotea katika amali yake. Inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Allah subhanahu wa ta'ala hapotezi ujira wa wale wanaofanya wema. Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kwa wema wake. Ni yeye ndiye atakayeokoka na moto wa Jahannam, ni yeye ndiye atakayeingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, akastarehe yeye katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kurehemewa na Allah subhanahu. Na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala ina asbabu ameziweka, na hizi ndio asbabu za mtu kujipamba na tabia njema kama hizi. Wa ila Allahi al-masir fayujazi al-khalaiqa ala ma aslafu, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo marejeo, atawalipa viumbe wake kwa yale walioyafanya huku duniani. Wayuhasibuhum ala ma qaddamuhu wa amiluhu, na atawahesabu kwa yale walioyatanguliza na kuyafanya. Wala yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, na Allah subhanahu wa ta'ala hatawacha kubwa wala dogo isipokuwa atalidhibiti katika amali ya huyu mwanadamu na amlipe kwa kila alichokifanya. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Hakuna kudhulumiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Allah hawadhulumu watu chochote, lakini watu wajidhulumu nafsi zao. Na usidhanie kuwa ukifanya maovu wamdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, la, huwezi. Ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni walan tablughu naf'i fatanfa'uni, enyi waja wangu hamwezi kufikia kunidhuru mimi mkanidhuru, wala hamwezi kufikia kuninufaisha mimi eti mkaninufaisha, hamwezi. Wama dhalamuna walakin anfusahum yadhlimun, hawakutudhulumu sisi bali wamejidhulumu nafsi zao. Waman tazakka fa innama yatazakka li nafsihi. Kwa usije wewe ukaja ukatamka maneno ya kibri eti kwa sababu wafanya kheri. Wako watu waona ile kheri anayoifanya eti aona yeye katika kichwa chake amfanyia wema Allah subhanahu wa ta'ala. La, la, Allah hana haja na huo wema wako, lakini amekuamrisha ufanye wema kwa sababu manufaa yake yatarejea kwako wewe, kwa ukarimu wake subhanahu wa ta'ala na fadhila zake nyingi kwa waja wake. Kwa hiyo usije ukafanya amali njema wewe kisha siku moja ukamwona Muislamu mwenzako ukamwambia nikitaka nitageuka sasa hivi nitarudi vile nilivyokuwa mimi muovu vile vile. Kwani nini? Sasa ndio wamwambia nani? Wajidhuru nafsi yako mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala fikiri ana haja na wewe. Hata ukisema kuwa mimi nageuka sasa na nartadi mimi. Ya alladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin. Tena subhanallah, hao watu ambao Allah ahidi atawaleta, nyinyi mkirudi nyuma mkiwacha dini yenu, hao atakaowaleta, angalia sifa zao. Asema yuhibbuhum, anaanza na yeye yuwapenda, sio kuwa wao wampenda. Sababu kuna watu dai mimi nampenda Allah, nampenda Allah, wapendwa? Hapa ndio kwenye swali, je, na wewe wapendwa? Si Mayahudi na Manasara sema nahnu abnaullahi wa ahibba'u, madai makubwa wameyadai kuwa wao ni vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema qul falima yu'adhibukum bidhunubikum bal antum basharun mimman khalaq, nyinyi si viumbe tu kama wengine mmeumba, waongo tu kwa madai yenu mnaodai. Kwa masala si kuwa wewe wapenda, je wapendwa? Tizama hawa waja wake wema Allah ambao ahidi kuwa mkigeuka atawaleta. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Allah awapenda na wao watampenda Allah subhanahu wa ta'ala, wampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, lau kama mtakengeuka na kugeuka na kuiwacha hii haki, Allah ataleta wengine wabora kuliko nyinyi na hawatakuwa mfano wenu, watakuwa bora kuliko nyinyi. Kwa hiyo ikiwa kuna kheri wafanya, endelea kufanya, ni kwa ajili ya nafsi yako, si kwa ajili ya yoyote. Ondoa katika kichwa chako, wala tamnun tastakthir, Ukaona eti wamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala favor kama wanavyosema wenyewe. Ondoa kwenye kichwa chako kila unachokifanya katika amali, ikiwa ni sadaka watoa, ujue wajitolea nafsi yako, khairi yake itakuja juu yako. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Allah atakuwekea khairi yako siku ya kiyama akupe. Haya ndio malipo yako kwa ile khairi uliyoifanya. Kwa hivyo manufaa yake ya kurejelea wewe mwenyewe, wala hayamrejelei Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ni mkwasi, ametosheleka, hahitaji yoyote katika viumbe wake subhanahu wa ta'ala. Hili jambo muhimu sana, kila wakati mwanadamu atakikana aliweke katika kichwa chake. Waman tazakka fa innama yatazakka linafsihi, ukijitakasa ujitakasa kwa ajili ya faida na manufaa ya nafsi yako mwenyewe. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.